Kwa vijana wa kiume au wa kaka au kama hivyo nadhani mmenielewa, wao mazingira yao yanakuwa hivi. Asilimia nyingi Mwarabu hawezi kumleta mfanyakazi wa kiume alafu akamweka nyumba moja, yani wakawa wao pamoja. Lazima yeye anakuwa labda anakaa mazingira yake ni ya nje, anaenda kazini kwake anakofanya popote ambapo umeajiliwa, labda kama ni shambani au kama ni kwenye nini ile hoteli, ni mpishi au ni dereva au nani, lazima makazi yako yanakuwa nje ya nyumba. Kwa hiyo make sure huwi karibu na mtoto wa Kiarabu wa kike, unakaa ukizungumza naye unamzoea ile, unajua tumezoea Afrika ile, unamchukulia ni kama dada sawa, lakini una ile kumzoea, mambo uko poa hivi, umeamkaje na nini zile, unajua zile. Make sure hufanyi hicho kitu, kwa sababu wao wanavyoamini mtu ambaye anatakiwa kuongea naye wa kiume na wa kike ambaye wako baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ukienda mazingira yale, make sure unaheshimu mazingira yao, unakuwa uko mbali sana na watoto wao. Yaani wewe unafanya kazi yako, mambo mengine yanaendelea. Una swali lolote unataka kumuuliza, muulize mwanamume, yani bosi wako. Hii hata kwa watoto wa kike pia nimesahau. Unapoingia kwenye nyumba ya Mwarabu, sio unakuwa yule bosi ndio ni kama baba, ni bosi na nini, lakini usimzoee tu kaambia bosi kuna hichi na hichi nahitaji. No, wao hawana design hizo. Wao wanaheshimu zaidi kama utamfuata mke wake, yani mwanamke mwenzio, utaambia madam au mama au dada, nahitaji 1 2 3. Hivyo sio unamwendea tu yule bosi unakuwa karibu naye, watakuelewa tofauti. Au kama kuna watoto wa kiume mle ndani ambao ni mashababu yani wakubwa tayari, huwezi kuzoeana nao. Akiingia huku na umeingia, yani kuna mipaka fulani ambayo unatakiwa uishi nao. Waarabu wanapenda hivyo. Kwa katika vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu unapoenda kwa Waarabu ni design ya maisha kama haya. So ile umetoka kwa jirani ile, vipi jamani mmeamkaje? Unajua zile za Afrika, vipi kwa mmeamkaje na nini na nini, si hapa tumezoea hivyo, jirani mwanamme mwanamke na nini tunasalimiana tu, lakini wao kumsalimia mwanaume hakuna ulazima sana. Unaweza ukasalimia au usisalimia, hawezi mtu kushangaa mbona huyu kanipita haja nisalimia na As long as yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke, hakuna ulazima sana kumsalimia. Ulazima kwa mwanamke hapo ndio kwa lazima, mbona kapita hajasalimia hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo nakuletea hapa ni vile maisha exactly kwa Waarabu yanavyotakiwa uishi, unavyotakiwa ukae, ili amani yako iendelee, uwe vizuri kabisa. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Nimekuwa nikiwaletea hapa habari zote nchi za Kiarabu wanavyoishi. Kuwa makini unapoenda kwenye nyumba ya Waarabu, ufanye haya ninayokuambia hapa. Sio unasogelea na mwanamume, watoto wake wa kiume mle ndani unawasogelea, sijui nani. Kuwa karibu na watoto wa kike, yule mama na nini hivyo. Na wewe kijana wa kiume kuwa karibu na bosi na kaka zake wa bosi, wale wanaume, yani ndio uwe nao karibu. Una swali lolote waulize wale, una jambo lolote waambie wale ambao ni wanaume kama wewe. Kwa upande wa kike vile vile zoea wanawake ambao chochote utakachokuwa utamwambia mwanamke kuwa kuna 1 2 3 nahitaji nifanyiwe hichi hivi na hivi vile na vile. Thank you so much. Hapa natoka, lakini unaona nilivyovaa leo? Hivi ndio inavyotakiwa. Uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uanze kuvaa kama hivi. Kama unajua mimi nataka kusafiri, unatakiwa uvae kama hivi. Unavaaje? Lazima nguo yako ni ndefu mpaka chini ya heshima, vizuri kabisa, na ni mtu ambaye sio ile macho ile tata, yani lazima anakuwa ni mtu ambaye, yani nadhani mmenielewa hapo, si ndio? Mtu akipita, yani sio ile utatoa tu macho ile, watachukulia huyu muhuni huyu. Yani wao wanatazama kupitia picha yako jinsi unavyoonekana, watakuchukulia hivyo. Lakini kama inakuwa wewe yani leo uko kule, yani hivyo wanakutafsiri, mashallah mwenyewe mzuri na nini, hana neno, akuta mwanamume lazima apita pembeni hivyo. Kwa hiyo ni heshima ambayo unajiwekea. Jiheshimu kwenye nyumba ya mtu, jiheshimu kwenye nchi ya watu, kwa sababu wao ndo sheria yao. Sisi tumezoea hivi tofauti, unapita tu mwanamume huku na huku, yani ni kawaida yetu sisi wa Afrika, hatuna neno kwa hilo, lakini wenzetu wanaishi kwa design hiyo. Asante sana, naomba ninayoyasema hapa uyafanyie kazi na uyahifadhi. Kwa mimi nataka kusafiri, nataka kufanya hivi, natakiwa nikaishi hivi. Kwenye mishahara kama nilivyoongea hapo, paelewe, sio maneno ya watu wanaozungumza hey, maana watu wamesema sijui. No, wewe ndio unajua unataka kufanya nini. Achana na mambo ya serikali yanazungumza, mambo ya serikali sijui nini inazungumza, sio serikali inazungumza, ni watu wanaongea mitandaoni. That's not serious, ni watu tu wanasema sema hivyo.